Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, leo imecheza mchezo wake wa mwisho wa kundi C dhidi ya timu ya taifa ya Algeria katika uwanja wa Al Salam uliokuwepo kilomita kadhaa kutokea katikati ya jiji la Cairo. Taifa Stars leo imecheza mchezo wake kukamilisha ratiba ya kundi C na kupoteza kwa mabao 3-0, huku nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta akisema kuwa ndo mara yao ya kwanza watajipanga vizuri na kurudi na nguvu katika michuano hii.
Mimi nafikiri kuna vitu viwili kama mchezaji, nafikiri ni mashindano makubwa. Namshukuru Mungu nimeweza kucheza mechi zote, niko salama, lakini nadhani nahitajika zaidi kufanya bidii zaidi ya ambazo nilikuwa nimekizifanya, kwa sababu nimeona kuna ugumu wake kucheza na timu kama hizi ambazo zimepiga hatua sana. Lakini kama timu nafikiri tuna safari bado. Tunamshukuru Mungu tumefika, tumemaliza mashindano salama, tumepata nafasi ya kuwa katika mashindano haya. Ni kitu ambacho kwa kweli kimetufundisha kwa kiasi kikubwa kwamba safari yetu bado ipo na bado tunahitaji tufanye bidii kufika katika level ambazo tunazitaka. Bado kuna safari, kuna mlima mkubwa inabidi tuushinde katika kila eneo. Nadhani vitu ni vingi tu, maandalizi, wachezaji wanahitaji wachezaji nafikiri wanahitaji kwenda kucheza professional wengi sana ili kuweza kukabiliana na niseme mashindano kama haya, kwa sababu kama tunavyofahamu tunaweza kuamini kwamba ligi ya kwetu ni bora, lakini nadhani bado hatujafikia hatua hiyo. Hatujafikia hatua hiyo ya kuwa na ligi bora ambayo inaweza kufanya timu ya taifa ikashindana kwenye level kama hizi. Kwa hiyo nadhani wachezaji wengi wanatakiwa walifikirie hilo na wao wameuona ugumu. Nafikiri wanatakiwa walifikirie hilo, na ikiwezekana kama wanapata nafasi basi waweze kutoka haraka iwezekanavyo ili timu ya taifa iweze kuwa na nguvu zaidi.
Samatta, unafikiri katika michuano ijayo vipi, mnajadili nini michuano ijayo?
Tutaweza kufika AFCON tena?
Mtaweza kufika michuano ijayo kwa kiasi ambacho mmeonyesha safari hii?
Mimi nafikiri experience ambayo tumeipata ni kubwa kutoka katika mashindano haya. Inawezekana tukachukua muda kuwa katika mashindano haya tena, au inawezekana mwakani pia tukapata nafasi ya kushiriki katika mashindano haya. Lakini tutakapokuja mwakani si sawa na ilivyokuwa mwaka huu, kwa sababu ugeni nafikiri pia umechangia katika kutokufanya vizuri katika mashindano kama haya. Lakini tutakapokuja mwakani tutakuwa tayari tumeshajifunza kitu kikubwa sana kutoka katika mashindano haya. Kwa hiyo na imani tutakuwa tuna kitu cha kuanzia.
Sasa tunafikiri na katika matatizo aliyopata, changamoto za kifedha kutoka kambini zimesababisha hayo yote.
No, hapana. Hapana.
Kama captain umewaambia nini sasa kikosi? Maana mechi tatu zote mmepoteza.
Niliongea nao baada ya mechi kuisha. Nilichowaambia ni kwamba wasiinamishe vichwa. Haya ni mashindano. Si rahisi kwa timu ngeni ambayo haijashiriki kwa muda mrefu kupata bahati ya kufanya vizuri. Ni nadra. Kwa hiyo hatujafanya vizuri. Kila mtu anafahamu hilo. Lakini naweza kusema kwamba ugeni umechangia. Tulikuwa hatufahamu ni mashindano ya aina gani. Kwa hiyo tutakaporudi mwakani, nafikiri kila mtu atakuwa anafahamu haya ni mashindano ya aina gani na anajiandaaje. Nafikiri hiyo ni future, siwezi kuizungumzia hapa kwa sababu sijui. Dirisha la usajili bado liko open na Mwenyezi Mungu akijalia inawezekana nikatoka au nikabaki. At the moment mimi ni still na mkataba na Genk. Kwa Genk ni mwajiri wangu mpaka sasa.
Unawishi kipi?
Thank you, thank you.
Unawishi kipi? Unatamani kuona kinatokea?
Na?
Unatamani kuona kipi kinatokea? Utabaki Genk huko Champions League au?
Last question. No comment kwa sasa hivi.
Mwisho kabisa, Samatta, unawaambia nini mashabiki wako walikuwa muda wote wanakutazama hapa Cairo na wale walikuwa nje ya Cairo?
Mimi naweza kusema nawapenda na well, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inaweza kufanya vizuri. Lakini mwisho wa siku nafikiri nguvu haikutosha. Sikuwa katika kiwango kikubwa sana, japo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na nimefanya vizuri kwa kiasi kidogo. Lakini pia ugeni wa mashindano, sijawahi kucheza mashindano haya. Kwa hiyo nadhani waendelee kunisapoti na Mungu akijalia tutajitahidi turudi katika mashindano haya mwakani tena. Kwa nguvu zote ambazo nitakuwa nazo nitajitahidi kuweza kufanya vizuri ili tuweze kurudi katika mashindano haya mwakani.
Hata hivyo, msimamo wa kundi C umemalizika kwa timu ya taifa ya Algeria kuwa na pointi 9 ikifuatiwa na Senegal wenye alama 6 ambao leo wamewafunga magoli 3-0 timu ya taifa ya Kenya. Hivyo nafasi ya Kenya kufuzu katika hatua ya 16 bora kwa kutegemea best loser imekuwa finyu zaidi kutokana na kuruhusu idadi kubwa ya magoli, na Kongo akipewa nafasi kwamba anaweza akafanya chochote na kuingia 16 bora licha ya kuwa awali hakuwa na matumaini yoyote. Kutoka Al Salam, Cairo, mimi ni Rama Mwelondo.